Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Karibu sana, karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo habari inayohusu uteuzi wa Ole Lengai Sabaya kuzua gumzo, lakini pia vilevile uteuzi kumhusu Sabaya wapingwa vikali. Uteuzi kumhusu Ole Lengai Sabaya wazua gumzo, lakini pia vilevile uteuzi kumhusu wapingwa vikali. Mtazamaji wangu, nikusihi sana na nikuombe ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe. Kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, hii ni habari kuhusiana na uteuzi wa Ole Lengai Sabaya kupingwa vikali, lakini pia vilevile kuonekana kuzua gumzo katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naomba nikurudishe nyuma kidogo, siku za hapo awali, ndani ya mwezi wa pili mwanzoni, kulikuweko na tetesi ya kwamba Ole Lengai Sabaya mbioni kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar, na kisha mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kupewa nafasi ya ubunge wa kuteuliwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na kwamba aliyekuwa akifanya mchakato ili Sabaya ateuliwe ni Paul Christian Makonda aliyekuwa akizishawishi mamlaka zimteue Ole Lengai Sabaya ili kusudi aweze kuwa katika safu nzuri ambayo unafahamu ya kwamba Sabaya, akina Makonda na wengine ni watendaji ambao wamekuwa wakionekana ya kwamba ni watendaji ambao ni wazuri katika system. Sasa tetesi hizi zilianzia kwa DK Levi Baba Ubaya ambaye huyu ni mwandishi wa habari, lakini pia tetesi zikaja zikazungumziwa na Kigogo wa 2014 kwamba kwa hiyo Ole Sabaya ndiye anafaa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kisha akaweka alama ya mshangao. Akaendelea kwa kusema, Mungu wangu uliye hai. Huyu ni Kigogo sasa, anasema Mungu wangu uliye hai, nifundishe kunyamaza nisije kukufuru na kukukosea wewe uketie mahali pa juu sana, lakini nakushukuru kwa uwezo wako na nguvu zako kwa kuniweka hai na kunitazamisha haya. Kisha akaweka na emoji za kushukuru. Huu ni uteuzi kuhusiana na Ole Lengai Sabaya. Unafahamu ya kwamba Sabaya alikuwa akituhumiwa kwa mambo mengi sana, huku watu wengi wakimpinga sana Sabaya kwamba katika uongozi hafai kabisa, na baada ya tetesi hizi kuwa zimezuka, wengine walipinga ya kwamba Sabaya asirudishwe katika mfumo, hasa Kigogo wa 2014, lakini pia wengine walionesha kufurahishwa ama kupenda Sabaya aweze kurudi katika system kwa sababu wanadai ya kwamba ni mtendaji mzuri na anaweza akamsaidia Mheshimiwa Rais katika utendaji na mambo yakaenda sawa sawia. Sasa muda huu kunayo habari nyingine ambayo tumeipata, ikiwa ni baada ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa viongozi pamoja na wakuu wa mikoa, ambapo unafahamu ya kwamba siku ya leo Daniel Chongolo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe na wakuu wengine wa mikoa kadha wa kadha wameteuliwa kuwa wakuu wa mikoa, wengine wamehamishwa. Sasa baada ya mkeka huu kuwa umetoka Ikulu mawasiliano kuhusiana na uteuzi wa viongozi hawa ikiwemo wakuu wa mikoa, ndipo sasa tumepata habari hii ambapo wengi walidhani ya kwamba kupitia mkeka ambao ulifuata, ambao sasa ndo huu ambao umetoka leo wa uteuzi, Wengi walidhani ya kwamba Sabaya anaweza akawa ndani na anaweza akateuliwa, ndipo ikakamilika, ndipo zile tetesi zikakamilika ya kwamba Sabaya sasa anaweza kurudi kwenye system. Wengi walidhani ya kwamba atateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa baada ya mkeka kuwa umetoka, Kigogo wa 2014 amekuja kuzungumza yafuatayo. Anasema, tunapongeza wote walioteuliwa leo, lakini kubwa ni kupongeza mamlaka husika kwa kuzingatia hili na kutomteua Sabaya kuwa RC wa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana vyanzo vyetu kwa kutupa taarifa hii na tukaiflagi mapema sana. Bila hivyo leo mtu huyu angekuwa RC kwenye huu mkeka wa leo. Mungu awabariki sana na aendelee kuwatunza na kuwalinda. Mtupe habari za hivi kwa manufaa ya Watanzania. Bado mawaziri sasa. Kisha Kigogo akamalizia na hashtag Kigogo Media Updates. Unafahamu ya kwamba kwa asilimia 80 kama sio 90, Kigogo mara nyingi akizungumza kitu ama akizungumza taarifa ya kitu fulani kutoka sehemu fulani, aidha ndani ya serikali au ndani ya chama fulani au popote pale, habari hiyo ama jambo hilo ambalo anakuwa amelizungumza Kigogo linakuwa lina kauhalisia fulani hivi kwa asilimia 80 kama sio 90. Ndio maana sasa watu wengi huwa wanapenda kufuatilia habari za Kigogo kwa sababu huwa akizungumza mambo, anaweza akazungumza jambo muda huu, baada ya muda fulani jambo hilo likatokea kama jinsi ambavyo alizungumza. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa huwa tunapenda kuchukua kila ambacho Kigogo anakizungumza kama maoni ama kama mawazo ama kama kile ambacho amekipata na kisha kuhakikisha kwamba tunakisogeza kwako nawe uweze kupata kutoa maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na ambacho tumekipata kama hivi sasa tunavyokusogezea habari hii kuhusiana na uteuzi wa Ole Lengai Sabaya kuzua gumzo kwanza, lakini pia kupingwa vikali na watu kadhaa, lakini pia akiwemo Kigogo wa 2014, huku yeye akidai ya kwamba Sabaya sio mtendaji mzuri na kwamba alikuwa na tuhuma ambazo sio nzuri ambazo haziwezi kufaa yeye akapata nafasi tena ya kuwa kwenye system. Mtazamaji wangu, kuhusiana na hiki ambacho tunakisogeza kwako muda huu, wewe ni upi mtazamo wako? Ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.